Na kujia kwa wakati mwingine tena. Nasikitika kukwambia_ukishindwa maombi umeshindwa kila kitu kwenye maisha. Ukishindwa kuomba, ukishindwa maombi ya kuomba mwenyewe, basi nasikitika kukwambia umeshindwa wokovu. Kwa maana wokovu pamoja na maombi ni mapacha. Wokovu pamoja na maombi ni mapacha. Haijalishi ni nani, haijalishi ni nani. Ukishindwa maombi, ukishindwa kuomba mwenyewe kila siku, basi nasikitika kukwambia umeshindwa wokovu kwenye maisha yako, umeshindwa wokovu. Kwa maana wokovu na maombi ni mapacha. Wokovu na maombi ni kama ugali na mboga, ni kama ugali na mboga. Kuwa kiongozi, kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa nabii, kuwa mtume, kuwa mwimbaji, haina maana wewe hauna maombi. Haina maana kuwa na hicho cheo basi wewe tayari ushamaliza kila kitu, hakuna kuomba tena. Hapana. Ukishindwa maombi, ni kweli ni askofu, ni kweli ni mtume, ni kweli nabii, ni kweli ni mchungaji, ni kweli ni mwimbaji, kweli ni askofu, lakini ukishindwa maombi basi umeshindwa wokovu. Yesu alishawahi kusema, kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake, ni automatiki watatumbukia shimoni. Vivyo hivyo pengine alishasema kwamba mna macho lakini hamuoni. Ni kweli mna macho haya ya kuona lakini hamuoni, kwa sababu mlichopungukiwa ni kimoja, mmekosa, mmeshindwa kuomba maombi nyinyi wenyewe, si ya kuombewa, ya kuomba mwenyewe, ya kuomba mwenyewe, ya kuomba wewe. Ukishindwa maombi, basi umeshindwa wokovu, basi umeshindwa wokovu. Ni automatic, hali zote, hali zote za upagani, hali zote lazima ziwepo kwenye mwili wako, lazima ziwepo kwenye maisha yako, na uone ni kawaida, na uone ni kawaida kwa nazo, na uone ni kawaida mwanadamu kuwa hivi, utaona ni kawaida. Lakini ukiweza maombi, ni kweli kabisa unaweza usiwe na vitu, lakini ukawa na heshima, na heshima kuliko mwenye vitu. Unaweza usiwe na mali, unaweza usiwe na chochote, ukaweza maombi, basi ni automatic, lazima uwe na heshima kubwa kuliko mwenye navyo, kuliko mwenye vitu. Ukiweza maombi, Yesu alishawahi kusema ombeni siku zote, ombeni bila kukoma, ombeni siku zote, ombeni bila kukata tamaa. Aliomba mpaka machozi ya damu yalimtoka. Aliomba, aliomba, waliomba. Ni automatiki, wokovu na maombi vimeshikamana. Wokovu na kuomba vimeshikamana. Ukishindwa kimoja, umeshindwa vyote. Ukishindwa kimoja, umeshindwa vyote, umeshindwa vyote. Ni kweli unaweza ukawa ni mchungaji ukabaki na uchungaji, lakini wokovu ukapotea. Ni kweli ukabaki ukawa ni mwimbaji, ukawa ni askofu, ukawa ni mtume, ukawa ni nabii, ukashindwa kuomba, basi ni automatiki utabaki na hicho cheo, utabaki na uongozi, lakini wokovu usiwepo. Tumeshuhudia waimbaji wengi wamebaki na uimbaji, lakini wokovu umepotea. Wokovu umepotea, umeacha msingi imara uliowafanya wakafika pale. Ukishindwa kuomba, ukishindwa maombi, utabaki na cheo hicho, lakini wokovu hautakuwepo, utapotea kitambo, utakuwa ulishapotea kitambo. Ukiweza maombi, unaweza usiwe na cheo na mwenye cheo akakutamani kwa heshima ulio nayo. Wokovu na maombi vimeshikamana, ni mapacha, ni mapacha. Wokovu na maombi ni mapacha. Ukishindwa maombi ya kuomba mwenyewe, ya kuomba mwenyewe, hali zote, hali zote, hali zote lazima ziwepo kwenye mwili, lazima ziwepo kwenye maisha yako, lazima uishi ni kawaida, kwa sababu na macho lakini hauoni.
Ukishindwa maombi, ukishindwa kuomba, ukishindwa maombi ya kuomba mwenyewe, si ya kuombewa, ya kuomba mwenyewe. Ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, sio kaombeni msikome, kaombeweni msikome. Anayepaswa kuombewa nini? Asiyeamini, asiyemwamini, asiyeamini. Kwa hiyo ukishindwa maombi, umeshindwa kila kitu, umeshindwa wokovu. Ni kweli unaweza ukawa navyo, ukawa na mali, ukawa na vitu, lakini ukawa mtupu, ukawa hauna kitu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Takujia wakati mwingine tena. Amen.